Kuna wale wanapenda flavoured. Then watu weke hizi ma condom dispensers zikuwe huku kwa community, zikuwe mingi. Unaona mtu akiziona pale atasema, "Oh, wacha niende nichukue, ziko pale mingi." Hata akienda hiyo usiku mtu amuoni.
Unaweza enda kwa duka, unaangalia kakitu kamerembeshwa, at least ni the same na yenye ungenunua huko, but utaendea kenye unaona at least kuna tumadoido. Sasa kama ukiangalia kuna hii condom yenye unaona iko ni kaa dotted, unaona? So ukienda na hiyo, mtu hata kwa mind yake inakwambianga hii inaweza gwara vizuri, so unaona iko dotted. So kwa mind ya mtu unaona, ah, hii ina iko sawa kushinda gani? Hii Sure yenye iko straight. Alafu pia packaging. So ukiangalia kitu kama Sure inakuwaga imewekwa tu hivyo open tu, ni Sure. But uangalia kitu kama Icon ama hizo Madurex hizi za kununua ama hii Kiss. Unaona hata ile kitu imechorwa pale yenyewe inakuvutia tu kwa umbali. Yeah. Hata ukitolea dem, unajua siku hizi hata mademu hawataki vitu za free. Ukikuja na Sure na anashindwa wewe ni mwanaume aina gani, huwezi nunua hata condom hapo, unategemea za gava. Na ni 50 bob, unaona? So atakuwa na minus hiyo umelipa lodging maybe 200 na unamkuja na kitu ya free. So unaona hiyo ukikuja na hiyo packet yenye at least imeandikwa something ile inakaa tu, hii ni quality. Ina attract hata dem anaona yenyewe hapa niko na mwanaume.
Alafu pia kuna ile mentality vijana wako nayo, like juu condom ni free, wanakuanga na ile mentality hii si quality, as in si poa, maybe unapata iko na side effects. Na ile yenye ati ni expensive umenunua, hiyo sasa ndio quality.